Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Nakuaje mzee?
Shwari, Kenya wanasemaje bwana?
Mwana Kenya poa tu ndugu yangu. Sijui tunahofia nyinyi tu huko.
Ah, si mambo yanaendelea ndugu yangu kama kawaida, tofauti na nyie kidogo mko kwenye lockdown na nini.
Aha.
At least sisi bwana mambo yanaendelea kwa precaution.
Huku pia naye pia ma lockdown siku zimeongezwa.
Okay.
Siku zimeongezwa siku zingine 21 za lockdown.
Ah, nice.
Alafu mipaka pia ikafungwa.
Yeah. Lakini at least kwa watu wa media haija affect sana nchini Kenya.
In fact mtu wa media anaweza roam mahali popote time yoyote tu, kama una ile media pass, yani uko sawa.
Okay.
Hiyo ndio uzuri yani.
Na maisha yako yakoje wewe sasa hivi kwenye lockdown hii?
Bora fresh tu, unafanya a lot of TikToks na najipata muda mwingi sana nimekuwa na familia, si kama wakati ule mwingine.
Okay.
Unajua corona imekuja na mambo yake sasa. Time mingi sana sasa tuna spend na familia zaidi.
Yeah.
Si kama zamani unajipata kila saa uko kwenye makazi, uko mbioni tu.
Oh, yeah.
Unajua tena watu wa media, kazi nyingi tena zinakuwa nyingi sana za nje.
Yeah. Okay.
Lakini sasa uko sana close na familia.
Okay. Najua unafunga bwana, Ramadhani Karim, maanake ndo salamu inabidi tusalimiane hivyo.
Kabisa, Ramadhani karimu kabisa. Bado siku chache lakini.
Mfungo umeenda. Naam?
Bado siku chache sio, bado siku kama 4 tu tunamaliza tatu.
Jumatatu nadhani ndio itakuwa inaangukia hapo au Jumapili eh?
Jumapili ama Jumatatu inshallah.
Ah, okay. Na mwezi mtukufu umekaaje? Kwa sababu tunafahamu kitanzania Tanzania ama huku Tanzania watu huwa wanapenda sana kutembeleana kwenye mwezi huu, lakini imekuwa tofauti kwa sababu janga nalo limekuja kuingilia mwezi. Hali ikoje kwenye mwezi mtukufu kwa upande wenu?
Yaani tuseme for the first time tunaona hakuna ile ujamaa.
Mm.
Hakuna ile ujamaa. Unajua Ramadhani zilizopita inakuwa mnaingiliana, unaalika watu nyumbani, mnakuja mnafuturu pamoja, ama pia unakuwa unaalikwa unaenda kufuturu kwa marafiki.
Yeah.
Lakini sasa imekuwa sababu ya serikali kuweka ile hatua za lockdown, na lockdown inaanza saa 10 na inaanza saa 1 usiku, na hiyo ndio mida ya futari.
Mm-hmm.
So inabidi kama unaalika mtu kwako, akimaliza futari analala kwako, haina haja, hafai kutoka, maana lockdown inaanza 7 hadi 5 am, sio?
Okay.
So imepunguza ile ujamaa na ule undugu.
Okay.
Unajua Ramadhani ilikuwa inaleta undugu sana, maana tunatembeleana, tunaswali tarawih, unajua unapata tunaingiliana kwa sana.
Yeah.
Sasa kuna ile kuingiliana tena.
Lakini at least kuna tumaini bwana, mambo yatakuwa sawa kwa hali inavyoonekana, sio?
Mambo vitu vinaanza kurudi, vitu vinaanza kurudi. Naona kuna watu pia wameanza kuresume work. So apendapo Mwenyezi Mungu inshallah, najua kila kitu kitakuwa sawa mwisho wa mwezi huu labda.
Mm-hmm. By the way, nikupongeze bwana Jamal, nakumbuka mwaka jana uliingia kwenye nomination ya tuzo ambazo by the way kuchukua, lakini ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nominated. Hongera sana ndugu yangu.
Shukran sana ndugu yangu, shukran sana.
Hebu tuzungumze media industry kidogo kuhusiana na hali nchini Kenya. Maisha kwa nyinyi watu wa media yakoje Kenya?
Ina depend uko kwenye sekta gani. Kama mimi niko kwenye sekta ya entertainment ambayo ni sekta kubwa sana ya muziki, unajua.
Yeah.
Unapatana na vitu vingi sana, unapatana pia na changamoto, unapatana pia na vitu vya kujenga, unapatana pia criticism, a lot of criticism kama watu wakubali kazi zako, maana end of the day sio kila mtu ambaye atakupenda, lakini sio kila mtu ambaye atapenda kazi yako.
Mm-hmm.
Ila mimi ni kiupande wangu toka ni join media na kuingia kwenye entertainment, nilifocus sana na kujenga vipaji na kuja na show ya kwanza ambayo ni ya television. Show ya kwanza ambayo ni TV ya kupromote art. Hello? Kupoteza. Hello?
Nakupata sasa hivi, nakupata sasa hivi. Aha.
Naam.
Nikatengeza show ambayo ilikuwa inaitwa Maisha Mzuka, mpaka leo iko.
Okay.
Sasa kwenye Mzuka kulikuwa kuna segment ambayo nilikuwa kuna invite artists. Ingawaje hauna video lakini una nyimbo moja umetoa, mimi nakuita na kupatia platform ya interview na encouragement interviews, tunajua vitu kama hivyo. Manake mimi najua mwanamuziki ni wengi sana hapa chini, under the underdogs ni wengi sana na wanakosa platform.
Yeah.
Wakienda kwenye media houses wanaambiwa wewe umetoa audio hauna video, unapata. So kuanzia kwenye Maisha Mzuka kuanzia 2015 hadi nilipofika, nashukuru Mwenyezi Mungu nimesaidia vijana wengi na kuhusiana na upande wa entertainment ya muziki.
Okay. Mbali na kusaidia, wanasema kwamba by the way hata Khaligraph ameongea kwenye wimbo wake hawa, wanasema kuwa celebrity nchini Kenya ni kama kujitolea. Umezungumzia masuala ya criticism hapo nini, kushambuliwa mitandaoni na nini. Kwako binafsi hili unalizungumziaje?
Yaani nadhani hakuna utofauti na Tanzania, hakuna utofauti na Tanzania kama Khaligraph alivyozungumza. Industry yote ni the same. Kuna muonekano fulani ambao watu wana expect uwe nao, na kuna pahali fulani ambao pia watu wana expect wewe ndio unafaa kuwa, kuna gari fulani unafaa kuwa nalo.
Yeah.
So unapata kuna celebrities wengi sana ambao wanajikakamua mtu kufikisha malengo yake, lakini vitu ni vigumu hapa chini, unajua eh? Ni zile tu Instagram kidogo kubabaisha babaisha watu, lakini in real life jamaa ana hustle. Na kuhustle anataka apate gari nzuri, anataka aishi mahali pazuri, ale vizuri, na aende pia mahoteli makubwa makubwa, apige mapicha, aonekane yuko vizuri, lakini in real hayuko hivyo, yuko vibaya. So jamaa unapata anafanya vile vitu vyote ili kuridhisha watu. So criticism ni kubwa sana ndugu yangu.
Okay. No. Na inaonekana pengine
Na pia hiyo ni upande wa hiyo ni upande wa mafans.
yeah.
Tukija katika upande wa ma celebrities, unapata celebrities wao kwa wao hawapendani, hakuna ule umoja. Kuna umoja fulani ambao mimi nauonaga na marafiki zangu kina Kiba, kina Omi, wale watoto Tanzania, kuna yani wanasapotiana wao kwa wao.
Yeah.
Unapata ma celebrity wa hapa, so, yani kuna ile ego, kuna ile Kanye West, hakuna ile support. Kuna ile support, wanasapotiana sana.
Okay. Yeah. Na mnawezaje sasa kuishi haya maisha, kwa sababu kama unavyosema hakuna huo umoja, mna manage vipi sasa? Kwa sababu kuna vitu vingine pengine sometimes vinahitaji mshirikiano, na kama ndio hivyo unavyosema masuala ya ego, kwa maana ya kujisikia kujitafuta sana, maisha mnawezaje kusurvive?
So hapo ina depend na ujanja wa mtu sasa. Kama mimi naweza kwa advice ni kwamba unatambua kikundi fulani, unajua bwana hawa jamaa wanaweza nisupport bwana. Unanyenyekea bwana, unaambia bwana mimi nataka support yenu. Hivyo ndio unaweza survive, hivyo ndio unaweza survive. Lakini ukija na kichwa, mimi ni star, nimetoa ngoma, hawa jamaa lazima watanikubali tu. Hakuna mtu atakupromote. So lazima nadhani unyenyekee, ujipendekeze kwao ndio akupatie support. Bila kujipendekeza ndugu yangu, sioni kama mtu atakupatia support.
Okay. Lakini tumeona vile vile mwingiliano wa wasanii kutoka Kenya na Tanzania vile vile ushirikiano na nini. Binafsi ukiwa kama mtu ambaye umekuwa kwenye media industry kwa muda kidogo, unaonaje impact ya ushirikiano wa wasanii wa Tanzania na Kenya kimuziki, kwa sababu tunachopigania hapa ni kutangaza East Africa duniani na Afrika vile vile?
Naam, kama ulivyosema, lengo kuu ni kutangaza mziki wa East Africa, kufanya unasikika sio Afrika peke yake bali dunia nzima. So ushirikiano wa artists wa Tanzania na wa Kenya unajenga sana, na unafanya mtu anakuwa na mabawa yake yanazidi kupanuka. Unapata kama mtu kama Willy Paul alikuwa hajulikani Tanzania, amepiga collab na Nandy, unapata kuna watu wengine walikuwa wanamsikia tu ila sasa wanamjua zaidi, unanipata?
Yeah.
Nandy naye pia kuna watu walikuwa hawamjui, ila huku Willy Paul ni mkubwa sana. So Nandy pia naye kwa ile collab yake na Willy Paul ilimfanya pia naye akapata umaarufu mkubwa sana Kenya, unanipata? So mimi nadhani in future kukija collab kama hizi za mastaa wakubwa wakubwa itakuwa ni kujengana wala so kuharibiana.
Okay. Safi bwana, unajua Jamali, miongoni mwa vitu ambavyo pengine vimekuwa vikiendelea social media kukuhusu wewe, umekuwa midomoni mwa watu naweza kusema, na mpaka Tanzania kwa baadhi ya watu ambao pengine walikuwa hawakufuatilii sasa hivi wamekuwa busy sana kukufuatilia.
Na hii ni kutokana na ukaribu wako na Tanasha. Kwanza tuanzie hapa, mmefahamiana vipi na Tanasha?
Yaani Tanasha tulikuwa kwa washikaji toka zamani. Before hata ingia kwenye mahusiano yake na Mondi, tulikuwa kwa washikaji. Tulikuwa yani so wale washikaji sana, ila tulikuwa tunapatana hapa na pale. Hivyo ndo tumejuana kwenye mapati na nini na nini, kwenye unajua tena watu wa media.
Yeah.
Tukaja tukaingiana, alafu tukawa na mutual friends, ndo tukaja tukaingiliana na Tanasha. Ila tulicut communication. Mimi nilipomwona ameenda ile pande nyingine kwa Mondi, mimi nikacut communication. Na ni kwa sababu zangu, si ati nilicut communication kwa ubaya ama ni sababu kwanza, kitu cha kwanza ni kurespect mahusiano ya mtu.
Yeah.
Haujui labda Mondi angenichukulia vipi, unanipata? So ikabidi tu nimemute. Lakini mambo yamekwenda alivyokwenda, amerudi back nyumbani, nikaweza kumpokelea vizuri na kwa sasa ni kazi tunafanya. Naam.
Na mara nyingi sana umekuwa ukiweka picha ikionyesha kwamba yupo nyumbani kwako, na kuna siku uliandika kuhusiana na swala la yeye kubadili dini, unamuita Aisha. Ili jina, hebu tuzungumze kwanza kuhusiana na hiki. Nini unachokifahamu kuhusiana na yeye na swala la Tanasha kubadili dini? Na nimeona wewe ukimuita sana Aisha huko social media.
Kama nilivyokuambia ni kazi. Kama nilivyokuambia sasa hivi mimi kazi tunafanya na Tanasha. Na muingiliano wetu naye kwa sasa, zamani ilikuwa ni urafiki, lakini sasa tumeingia ni kazi, sio urafiki peke yake, na kazi pia tunafanya pamoja. Kuna kitu kikubwa ambacho tunakiandaa na Tanasha, kitu kizuri yani kinakuja in future, Mungu akipenda kitakuja vizuri. So katika ile meeting tuna ma stakeholders ambao tulikuwa nao katika ile introduction na nini, nikamwambia by the way, mimi na Tanasha tumetoka mbali, na Tanasha nasikia Muislamu sasa hivi. Yeye mwenyewe akasema yeye kweli yeye ni Muislamu. Kamuuliza toka lini? Akaniambia alislimishwa akiwa na Mondi, kama sijakosea ni Ricardo Momo ndo alimslimisha.
Yeah, of course. Diamond mwenyewe aliongea ile.
Kamuuliza jina lake, akaniambia anaitwa Aisha, si unajua?
Yeah.
Akatuambia pale tuko pale anaitwa Aisha. Sasa mimi niliposikia, mimi hakuwa ameniambia kama ameslimu. So nilipojua kwamba ameslimu ikabidi nikasema na mimi mtoto wa Kiislamu acha nimsupport. Kamnunulia vitabu vya dini ili ile kumweka karibu na kumfundisha dini. Kamnunulia vitabu vya dini, nikamwambia yani kujistiri pia vitu kama hivyo. Yani pole pole, unajua dini haishikiwi mtu panga bana. Pole pole mtu atajua.
Unasema mnafanya kazi ni kama business partners ama wewe kuna baadhi ya vitu unamsimamia?
Yaani kuna upande wangu kuna kama vitu navisimamia kwenye brand yake, kama a lot of community work, ikiwa ni charity works, vitu ambavyo vinahusiana na community ndio sana mimi na focus.
Yeah.
Kwa alafu kuna manager ambaye ndio anaitwa Castro, huyu ana deal na muziki na kila kitu na branding yake, vitu vingine zaidi. Lakini ila mimi niko kwa upande wa community services, mambo ya charity work, mambo ya donation na kuna kitu kingine pia kinakuja ambacho nitakuwa na kimanage kwake.
Na by the way, nimeona jana kuna account ambayo ilikuwa inatumika ya mtoto wake Nasib imebadilishwa, imeenda kwenye jina la hiyo I mean, ni kama nani yake, foundation yake ambayo unasema wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaisimamia. Kwa nini maamuzi haya na pengine hamkuamua kuja na account nyingine mpya ambayo pengine itakuwa inaweka vitu hivi vya masuala ya kusaidia na nini?
Na katika ushauriano wetu kati yangu mie na manager mwingine ni kwamba ilikuwa lazima tuje na account ya hizi mambo anazofanya za charity work na donation, mambo ya community services. So maoni yangu na mwenzangu ikawa tuje na account. Lakini yeye mwenyewe akasema kwa nini tuje na account na already yuko na followers, ana account ambazo ziko na followers, na akaamua alichoamua,
Yes. Kwa hiyo ni maamuzi yake, sio kwamba alishauriwa, sio?
na ni maamuzi yake.
Watu wamekuwa wakidhani pengine Jamal kuna mahusiano ya kimapenzi kati yako na Tanasha, na wamekuwa wakikutana nazo nadhani hata kwenye account yako ya Instagram. Nimeona hata jana kuna moja ya caption umeandika like kuna baadhi ya vitu unaelezea maneno ya watu social media na nini. Hizi unazichukuliaje?
Kwanza nilijua ni vitu ambavyo vitakuja, manake kwanza ukirelate Na ile issue na story ya Tanasha kwamba yuko single sasa na watu wanaona kama labda yeye yuko desperate, anataka ku move on. So mimi nilijua tu ni kitu ambacho kitakuja. So nilikuwa ku prepared mentally, unajua, na pia yuko prepared mentally. Na almuhimu tunajua sisi tunafanya kazi, hakuna mahusiano ya mapenzi, hakuna zaidi ya kazi yani, unajua eh? So hiyo ndio kitu muhimu ambacho tulikuwa sote tuko prepared. Yeye yuko prepared, mimi niko prepared. Nijue hivi vitu lazima vitakuja. Naam.
Na watu naweza kusema wamekuwa na maswali yao kwa sababu mara nyingi sana mmeonekana sio tu kwenye kazi, hata nyumbani nini, muda wa kufuturu kama mnavyosema, mko close sana.
Yani kusema ukweli, uhusiano wangu mimi na Tanasha ni wa ukaribu sana kama sister. Mimi nitamchukulia kama dadangu mdogo tu.
Yeah.
Yeye ananichukulia kama brother, lakini mimi namchukulia kama dadangu mdogo na niko naye karibu sababu ya kujengana. Nihakikishe nimemjenga na amefikisha malengo yake ambayo anataka, ni kimziki, ni kibrand. Yani tuko hapo kwa sababu ya kazi, ndugu yangu.
Ni vitu gani labda unafikiri umeweza kuvibadilisha kwake tangu umeanza kufanya kazi, kwa sababu hamna muda mrefu tangu ameachana, ameondoka kwenye mahusiano na Diamond, muda mfupi tukaanza kumuona yuko na wewe na vitu vingine. So far vitu gani ambavyo Jamal ushavifanya kwake vimebadilika?
Cha kwanza ni kwanza kumuhusia dini na kumuelekeza mtoto wa kike Muislamu anavyofaa kuwa, kumuelekeza. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujibidiisha, na maana yake kwenye comments nyingi nilikuwa naambiwa kwanza mfundishe kuvaa hijab, mwambie avae ajistiri mwezi wa Ramadhani. So katika mwezi wa Ramadhani nimeweza kumwambia aweze kuna mkao fulani awe nao, unajua, wa kujiheshimu heshimu. Na kitu cha pili, mchango ambao nimeutoa ni kwenye charity na mambo ya donation. Nimemwambia itabidi huu muda wa COVID-19 tufanye kitu, sababu brand yako kubwa, so ukae tu nyumbani, ila kuna vitu tunastahili kufanya, ndio tukaweza kufanya vitu kama hivyo ulivyoviona, na there is a lot ambayo tutafanya zaidi. Kama uliona kuna hizo mask ambazo tunauza, mask za COVID-19, za mambo za COVID-19 za corona, na ni take and we give it back to the community. Yani we sell, tunapata kuuza hizo mask, hela ambazo tunazipata ndo tunazingiza kwenye donation na mambo ya charity work na community services.
Mnafanya kazi kimikataba ama kwa sababu umemweka kama ni dada yako kama unavyosema, mnafanya tu ile bila mikataba yoyote?
Kwa sasa hii mambo ya donation na community work namsaidia kama mdadangu, ila mambo ya mkataba yanakuja tukiingia kwenye ile deal lingine ambalo litakuwa linakuja, ambalo nimekutajia in future. Kuna kitu kizuri kinakuja ambao tutakuwa tunafanya naye kazi. Sasa hapo ndo kutakuwa na mkataba.
Ulisema ufanye, I mean, kwenye muziki kidogo hauhusiki naye, na katikati hapo kama umegusia kuhusiana na masuala ya muziki, labda kuna part yoyote ambayo una play whether ni ushauri na nini kwenye masuala yake ya kimuziki?
Kusema kweli, anayesimamia mambo yake ya muziki ni manager wake Castro, ambaye ndo ana deal na muziki na kila kitu chake, unajua. So mimi sitaki kujihusisha sana direct ama kwenye muziki wake, maanake najua from before they have kuna kitu ambao wameset, kuna goals ambazo wameset yeye na manager wake, kuna kitu ambacho wanataka kuachieve.
Yeah.
Ila sitakosea nikisema, nikitupa maneno mawili matatu katika muziki wake, nikimwambia hivi ukifanya hivi ama ukifanya hivi itakuwa poa, itakuwa tu ni mchango tu natoa. Ila wao kuna vitu ambao wameset, lakini kimziki siko ile 100% sure, siko percent sure, 90%, 100% sure, labda tuseme 20%.
Okay. Jamali, umeoa ndugu yangu kwani? Eh?
Baba. Umeoa ndugu yangu?
Niambie, umeoa?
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 Na nina watoto wawili.
Una watu wawili.
Naam.
Lakini wanasema kwa dini ya Kiislamu kuongeza mke ni sunna bwana, sio?
Yaani hapa mimi nitaongeza mpaka wanne.
Una mpango wa kuweka wanne, sio?
Unajua, unaambiwa ukiwa na uwezo unaongeza.
Okay.
Ila mimi uwezo wangu sasa uniruhusu kuongeza wa pili, wa tatu ama wanne.
Okay.
Kwa hivyo nitastahimili na mama watoto mpaka kipato kiwe kikubwa, alafu ndo hapo nitamwona mama watoto anataka usaidizi.
Okay. Yeah. Hebu niambie ni vitu gani ambavyo unamshauri Tanasha ukiwa kama mtu ambaye tayari upo kwenye ulimwengu mwingine, una mke, una watoto. Yeye tunafahamu aliweza kupata mtoto lakini mahusiano yake yamevunjika. Vitu gani umekuwa ukimwasa ama kumshauri kimahusiano?
Yani almuhimu nimekuwa nikimshauri sana kuhusiana na kazi, venye tutafanya kazi, mambo tukuweza kugrow brand yake, lakini kumuhusia kimahusiano walai naona ni ngumu sana. Unajua, end of the day utapata unamshauri kuhusiana arudi asirudi, alafu baadaye wewe ndio ukaja kuwa mbaya. So kuhusiana na mahusiano mimi si muhusi chochote, maanake namuona yeye ni grown up, ana akili zake, ila katika vitu ambavyo namuadvise sana ni kwamba wewe focus na kazi zako kwa sasa. No.
Kuna ile namna ambayo anasema mtu akitoka pengine kuumizwa hata akili yake sometimes inakuwa, I mean, sio kuumizwa kwa sababu sijui kama ameumia. Like akitoka pengine alikuwa kwenye mahusiano akatoka, kuna hali fulani kidogo kiakili inakuwa hayuko sawa. Stress na vitu vingine. Umefanya naye kazi kipindi kifupi tangu ametoka kwenye ulimwengu huu wa mahusiano. Ulikuwa unamuonaje?
Kusema kweli sasa namuona she's very strong, eh? Namuona yuko strong sana, si kama vile social media nilikuwa nimeona watu kusema sijui ako affected na nini. Mimi kulingana naye personal vile nilikuwa one to one namuona yuko strong na I'm praying for her azidi kuwa strong, ila mimi sijui kiundani kama anaumia na wala sijamuuliza deep conversation kuhusiana na mahusiano yake, manake hayanihusu,
Yeah.
hayanihusu kabisa, sio? So mimi niko pale kumsaidia kikazi kama ndugu.
Okay, na plani zenu zikoje kama unavyosema mna hiyo kama foundation ambayo inahusika katika kusaidia watoto. Itaendelea kwa muda gani ama ni kwenye kipindi hiki cha corona tu?
Na long term plan yetu ni kwamba tunataka kuzunguka Kenya nzima, ambayo pahali kutakuwa na children's home, na tukipata pia sponsorship ambao watu tutakuwa tunapatana nao, tutakuwa tunazunguka katika hizi ma children's home na pia prisons kwa wafungwa. So ni kitu cha long term.
Okay.
Naam.
Jamani bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Najua na mambo mengi ya kufanya, sio? At least kidogo tumeweza kupiga story kwa baadhi ya vitu vichache na nini. Na mambo yakaa sawa bwana, tutakutana Kenya kama tulivyozungumza.
Kabisa bwana. Ina noma. Ina noma na yani barida sana. Mimi pia hizi lockdown zikisha pendapo majaliwa mimi nikidunda tu da.
Yeah.
Wewe ndio unanitembeza.
Haina shida. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Shukrani sana ndugu yangu.
Haina shida.